Sema wewe bwana una roho mbaya. Yaani katika siku ambazo nimekuja kwako nikakutana na vitu vizuri, leo nimekuja nimekuta kitu kimoja kimenyooka mpaka nimepagawa.
Vitu gani hivyo?
Safi. Hilo ni swali zuri kwa upande wangu. Nimekutana na dada yako amenyooka mpaka nikawa ninajifikiria, kumbe ndugu yangu ana dada mzuri kama yule, alafu aniambii kaka, hiyo ni chatne. Ukisikia roho mbaya ndio hiyo. Una dada mzuri hutaki kunishirikisha mwenzako. Mwenyezi Mungu hapendi vibaya hivyo.
Chindole, unataka kuniambia dadangu kama mgeni kwako leo, si ndio?
Sio kwa yule mtoto mbichi, mtoto kanyooka. Kwa sababu kuna muda alinikata jicho hivi tia, nikajikuta mimi mwenyewe naanza kunying'ata kidole, mara nazungusha zungusha kwenye ulimi, nikajiona kama kiini kinabadilika, ni kama kuna mtu ananichinja.
Hem, ngoja kwanza. Sijakuwa namzungumzia Debora.
Hanifa, njoo.
Hanifa, usiende.
Mimi simtaki huyu, nakutaka wewe.
Hanifa, ondoka.
Sasa mimi namjulia wapi? Wewe ushawahi kuniambia kama una dada anaitwa Debora? Mimi nimekuja nimemkuta mtoto mzuri kakaa sebleni, na mimi nikawa najichekesha, nikimwangalia nikajisi kabisa na mimi katika makundi ya malikia wa nguvu na mimi nipo. Kwa sababu mtoto ananiangalia kwa jicho la husda, ananiangalia kwa jicho fulani hivi amazing, alafu akaniambia oh wow, oh no yeah.
Ina maana amezungumza na wewe?
Hii tena amenitabasamulia, nimeliona tabasamu lake moja hivi mpaka likanishangaza kwamba who is this tabasamu?
Kawezeje kuzungumza na wewe hali ya kuwa yeye ni mgeni pale?
Kwa sababu malikia wa nguvu ndo alikuwa anazungumza naye.
Yeye ni mgeni.
Sasa ugeni kwako wewe, usiniambie mimi masuala ya ugeni wakati mimi nimefika pale kanikaribisha, na maana yule ni mwenyeji na mimi siwezi nikamwacha. Lazima niwe shemeji yako. Umepata shemeji. Hongera sana. Congratulations.
Bella, umefanikiwa kukipata kibuyu?
Sikufanikiwa kupata kibuyu, lakini kuna mtoto nilimchezea. Nimemwonyesha kibuyu feki, lakini hakuonyesha dalili yoyote.
Unajua inabidi tupambane. Kibuyu kilichotupwa nina imani sicho kile ndicho mkabidhi. Inabidi tufanye kazi kwa bidii ili kibuyu kipatikane.
Sawa bibi, nitaifanya hiyo kazi. Nitakuletea kibuyu hapa.
Na kuamini Bella, maana hata mimi nikiondoka atakayeshika kazi zangu ni wewe.
Nalijua hilo bibi.
Hivi wewe hapo unajikuta kwenu sio? Kwamba unaweza kumkaribisha yeyote mtakaye.
Mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Hakuna mtu aliyoingia hapa.
Kuna mtu alikuja na akadai anaitwa Chindole, lakini tukamjibu vibaya.
Acha ujinga wewe. Ulikuwa na sababu gani ya kuongea naye na kumjibu? Mbona hujishikilie wewe?
Sawa, au ni makosa yangu mimi kumkaribisha na kuongea naye. Samahani.
Hey. Esther huyo. Esther. Mbona leo ghafla ghafla huko maeneo haya?
Ina maana ujio wangu ni mkubwa kiasi kwamba nimekushtua?
Mimi sina maana hiyo. Ila unajua wewe hujataka hata mawasiliano. Maana kurupukurupu tu umekuja nyumbani kwangu, hapo ndipo unaponichanganya.
Chindole, nyumbani kwako? Mbona kama sijakuelewa vizuri? Maana mimi pia hapa ni nyumbani kwangu. Kwani kuna nini kinachoendelea?
Hoja hapa hakuna chochote kinachoendelea. Sawa. Ila ni vile tu ambavyo wewe umenisurprise mimi. Utanishtua mwenzako, mimi nina pressure.
Nisikilize, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika.
Nini unataka kupumzika huko chumbani kwangu mimi?
Sio nyumbani kwako. Sio ni kwako.
Ni Esther.
Nimekuambia nahitaji kupumzika.
Mimi sijakukataza wewe kupumzika. Lakini kitu ulichokifanya sio kizuri. Yaani nakuaje umekuja tu hivi hivi kwa kushtukizana jamani mpenzi wangu?
Reaction gani unaonyesha pale nje? Mimi nakuja kama mpenzi wako. Nimekumisi. Alafu nafika unaleta vitu vya ajabu. Naomba nipumzike tafadhali.
Hilo halina shida. Lakini basi nipe hata muda, nataka tuzungumze. Kuna kitu nataka niongee mimi na wewe kidogo.
Chindole, unajua kabisa jinsi gani nilivyokumisi. Alafu nafika hapo nje unanifanyia vile kama basi una mwanamke mwingine, niambie nijue.
Yaani mimi sijakataa, sawa. Wewe umenifanyia surprise, umenimisi. Lakini hata mimi pia nimekumisi mpenzi wangu. Sasa yaani hapo, yaani ukiangalia kiundani na kiuprofessional, wewe mimi hujani surprise, sawa? Ila tumesurpriseiana.
We Chindole. Chindole.
Debora mdogo wangu, nakuomba usichoke, sawa? Iko siku utakuja tufanikiwe. Sawa eh?
Sawa, sitochoka kwenye hilo.
Ila nina wazo.
Embu nitoe bwana humu ndani.
Sasa kama kuna sauti.
Hakuna sauti yoyote unayoisikia. Eh? Hiyo ndio sauti ya mimi na wewe, wala usijali mpenzi wangu. Hivyo vingine achana navyo bwana.
We Chindole,
Kima sauti nakuita wewe.
Hizo sauti za majinamizi. Na hapo nikijiloga tu nikaitikia, basi unashangaa mpenzi wako nimeayuka sionekani. Ndio maana sitaki kuitikia hivyo, achana navyo. Mimi ujue mwenyewe nimekumisi, yani leo ulivyokuja, wewe utakoma.
kwani wewe leo umekuwaje lakini?
Jamani, hivi mbona una kelele sana? Nimeshakwambia wewe tulia, mimi kuna vitu navifanya, lakini unapenda sana kuongea, unapenda sana kuongea. Kuna vitu vingine niache mimi nivimalize mpenzi wangu.
Mbona wewe ueleweki?
Hamna, utanielewa tu. Utanielewa. Unajua nini? Unajua nikwambie mpenzi wangu, kuna vitu vingine unatakiwa uachane navyo. Ndio maana watu wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Huyo mwanaharamu mwenyewe ndio mimi hapa.
Ndio dada.
Maguru. Beba ameenda kwa rafiki yako lichizichizi yule.
Iye kapajuaje?
Niacha kufanya ungemuwahi tu pale.
Sawa. Shauri yake. Atajua mwenyewe.
Esther,
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
nakuonea huruma sana.
Kwa nini unanihurumia?
Sehemu unayoingia si sehemu sahihi. Hivyo unavyovihisi umeviona, basi vipo vingi vitakuja kukuumiza.
Ni vitu gani hivi ambavyo nahisi nimeviona na vitakuja kuniumiza?
Kila ulichohisi umefanyiwa, basi umefanyiwa ukweli. Na pale ulipokuwa unaangalia ndipo alikuwa amesimama mhusika.
Mbona kama hujajibu kunifunga? Niweke wazi niweze kukuelewa.
Kuna kazi mimi nataka kukupa, na ukifanikiwa basi utakuwa huru na unayempenda.
Kazi? Kazi gani unataka kunipatia?
Mampenzi huyo. Karibu. Unajua sisi wengine hivi ndio vitu vyetu. This is my food. Kwa hiyo kuna muda huwa ninakula hivi. Ukisikia mimi nakula vyuma ndo mimi ndo nakuaga hapa. Karibu.
Asante.
Unajua ni ngumu sana mtu kufika hapa kwangu, kwa sababu wenyewe wanaitaga hii ni White House. Huu ndio mjengo wangu. Sasa yani sijui umepajuaje juaje.
Nimeelekezwa na watu. Na maana nimefika.
Yaani mimi hapa kwangu hata kama ungemuuliza bata angekuleta. Kwa sababu ukiona bata wameongozana hivi, mama mtu mbele watoto nyuma, ujue wanakuja hapa kucheza. Ukiona wale kuku wale pepe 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 wanakimbizana kimbizana, ujue wanakuja hapa. Mimi ni kama Tarzan bwana. Kwa hiyo yani wewe wala usijali.
Unajua ni mwanaume anayevutia sana. Naamini wanawake wote hapa wanakupatikia wewe.
Mara chache.
Unaweza kunipa mkono wako? Unaweza kunipa mkono wako?
Lakini mimi mkono wangu mchafu.
Oh shit, God damn it.
Okay.
Mungu kanipa mapozi, kimwona naweka maringo, yanachoma choma, yanaumiza. Nipe nafasi moyo uridhike.
Mbona kama una hasira?
Alikwambia nimekasirika nani?
Kwani mimi sina macho? Alafu alikwambia nitaka kula haraka haraka nani? Unajua mimi nimefuata nini kule?
Utafuta nini zaidi ya umalaya? Hakuna kingine kilichokupeleka zaidi ya kwenda kunengeneka tu na umalaya wako.
Kwa malaya wako wangu. Si uniache endelee na malaya yangu.
Hebu ingia ndani. Sitaki kupigana kelele na wewe.
Asante kwa kutekea.
Mapenzi ni upofu, nani anipe fumbo? Moyo umeficha ficha, kupenda umeweka fumbo. Nataka kama sitaki, napenda kama sipendi. Mungu kanipa mapozi, kimwona naweka maringo yana. Makosa ya walimwengu, binadamu kumfanyia ubaya bila makosa, ili wapate furahi. Huwezi kuhisi uchungu bila kupata maumivu, moyo wake moto ili wapate furaha. Baya usilolipenda, vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosa. Baya usilolipenda, vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosa. Kukosa mama, kukosa baba, isiwe itirafu mbaya, makosa yake siyo.